الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا مولاي يا رسول الله وعلى آلك المظلومين. صلى الله عليك يا مولاي يا أبا عبد الله ويا قتيل كربلاء ويا مقطوع الرأس من القفا ويا مسلوب العمامة والردى. طبتم والله وطابت الأرض التي فيها دفنتم. يا ليتنا كنا معكم ونسير على هداكم فنفوز فوزا عظيما. إنا لله وإنا إليه راجعون. وسيعلم الذين ظلموا آل محمد أي منقلب ينقلبون والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. سماحة شيخنا السادة العلماء، wazee wangu, ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala, huwa alladhi khalaqakum min turabin thumma min nutfa thumma min alaqatin thumma yukhrijukum tifla thumma litablughu ashuddakum thumma litakunu shuyukha wa minkum man yutawaffa min qablu wa litablughu ajalan musamma wa la'allakum ta'qilun. Wa qala azza wa jal, ma lakum la tarjuna lillahi waqara wa qad khalaqakum atwara. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Kabla ya kuzungumzia kitu chochote, hatuna budi na ni wajibu kwetu sisi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupatia uhai, afya na uzima, na tukaweza kukutana tena kwa mara nyingine katika mwezi huu wa Muharram wa mwaka mwingine. Mada iliyopangwa kuzungumziwa katika majalisi zetu zitakazokufuata kwa siku saba kwa mfululizo wa mihadhara saba ni inaelezea dauri la vijana, dauru shabab fi thaura alhusainiya, dauri la vijana katika thaura ya Imam Hussein alayhi salam. Mbele ya unwani hii, kwa haraka twakabiliwa na mambo matatu ya kimsingi yaliyotajika ndani ya hii unwani. Kwanza, kuna neno limetumika shabab, vijana. Pili, pana neno ama jumla imetumika athaura alhusainiya, thaura, mwamko, mapinduzi ya al-Imam al-Hussein. Na katikati ya maneno haya mawili, baina ya shabab, vijana, na baina ya neno thauratul husainiya, kuna kiunganishi au kwa lugha ya Kiarabu tunakiita ni al-alaqa, uhusiano. Uhusiano utakao kuzungumzwa Unaelezewa na neno liloitwa daur. Pana uhusiano gani kati ya vijana na thaura ya Imam Hussein? Unwani yasema uhusiano ni kutazama mchango au daur au kazi iliyoweza kufanyika katika kuchangia mapinduzi yale kutoka kwa watu wanaoitwa vijana. Shabab, baadhi ya ulamai watuambia alhadithu ani shabab hadithun an qalbi albashariya, kuwazungumzia vijana katika mwili wa umma, mwili mzima wa jamii, ni kama kukizungumzia kiungo tunachokiita moyo katika mwili wa mwanadamu. Fashababu hum qalbul bashar, ndio moyo wa binadamu. Kuwazungumzia vijana ni hadithun an sawaidil bashariya, ni kuzungumzia misuli ya ubinadamu. Huu mwili mahala pake pa nguvu ni zile sehemu zenye misuli. Huu mwili mahala panapotoa uchangamfu, panapotoa damu iliyo moto inaoweza kufanya mwili utembee ni moyo. Vijana ndio moyo, vijana ndio misuli. Tunapozungumzia shabab ni hadithun an aqli al-umma almutawaqqid, tunazungumzia akili ya umma, ya jamii inaochemka, iliyo na moto. Tunapozungumzia shabab, kama vile wanavyozungumza leo katika misamiati ya kijeshi, tunazungumzia anil quwwati dhariba lil umma, ndio nguvu ambayo inaoweza kupasua popote panapokuwa na ngome, ukuta, pingamizi yoyote. Wakati unapotaka umma kusafiri na kwenda kurarua na kupasua katika ngome ile, mategemezi makubwa ni vijana. Hii kwa ufupi, hawa ndio vijana. Ama hadithun ani thaura alhusainiya, tunapotaka kuizungumzia thaura ya al-Imam al-Husain alayhi salam, Allahumma salli ala Muhammad, huwa hadithun an aqidati hadhihi al-umma. Nataka kuzungumzia itikadi halisi ya huu umma, itikadi halisi iliyoletwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
Allahumma salli ala Muhammad.
Ikiwa shababu tunazungumza ni akili ya umma, petroli ya akili ni aqida inaoifanya akili iweze kufanya kazi kwa mujibu wa malengo ya umma. Kwa hiyo upande hunu tuna shababu, tunazungumza aqlul umma, na upande wa pili tuna thaura al-Husainia, tunazungumza aqidatu hadhihi umma ambayo yataka iingizwe kwenye akili, aqida ya Imam Hussein iingizwe kwenye akili ya vijana wa huu umma iweze kusukuma umma huu. Alhadithu an al-Imam al-Hussein huwa hadithun an mabadi'i al-umma wa qiyamiha. Tunazungumzia misingi muhimu, misingi mikubwa na misingi ya kiitikadi, misingi ya kimisimamo, misingi ya kimaadili, zile values za umma. Tunapomzungumza al-Imam al-Hussein alayhi salam, tunazungumza al-irada salba, maamuzi magumu ambayo hayatingisiki.
Tunapomzungumza al-Imam al-Hussein tunazungumza at-tadhhiya, kujitolea muhanga kusokuwa na mipaka, kuwa tayari kupeana kila kitu. Allahumma taqabbal minna hadha al-qurban. Aliposimama akamkhutubu Mwenyezi Mungu akamwambia, awaradhita fakhudh minna hatta tardha. Umeridhika hao waliokufa wote ama bado? Unatakikana wengine pia tufe. Ya Allah, khudh minna, chukua katika sisi, hatta tardha, mpaka pale wewe utakapokuwa umeridhika na umesema basi. Tizama ile istidad lilata, alivyokuwa tayari kupeana, akapeana nafsi yake, akapeana watu wake, watoto wake, ndugu zake, ashabi zake, na kila kile ambacho kiko na thamani kwa al-Imam al-Hussein. Hakuna alichobakisha siku ya Karbala katika kumpa Mungu. Alifungua akaunti yake ikawa wazi, yote akapeana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakukuwa na rasid, hakuna balance yoyote iliyotoka. Hadithun anil Imam al-Hussein huwa hadithun anil ikhlas. Amal yoyote anayoifanya Muislamu haitizamwi ukubwa wake, utukufu wake, kwa kuwa iko kiasi gani, ni nyingi kiasi gani, yatizamwa katika ikhlasi yake. Mimi maneno kama haya nimewahi kuzungumza katika mihadhara hapa mara kwa mara. Chakula waliopeana Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alaihim hakikuwa ni chakula cha thamani kiasi hipo. Lao tunataka kukitathmini kwa bei zinazotumika za chakula, ni chakula duni sana kithamani, lakini ikhlasi iliyokuweko nyuma ya kupeana chakula kile ilikuwa kubwa kiasi kikubwa sana. Na ndio Mwenyezi Mungu akatwambia, wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah. Hapa ndipo mahala muhimu katika aya. Innama imekuja adatu hasrin. Innama, hakika si jambo lingine lolote unaloweza kuhesabu. Hakuna biashara nyingine yoyote, hakuna maslaha yoyote, hakuna mpaka mwisho. Innama nut'imukum la li ayi shay'in bal limadha liwajhi llah, si kwa jambo lingine lolote isipokuwa ni qurbatan ila Allahi ta'ala.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Allah. La nuridu minkum jazaan, sio peke yake hatutaki kulipwa, hata shukran pia utatuharibia business yetu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Ahlul Bait watuambia tijaratuna ma'a man ma'a Allah, biashara yetu ni ya Mwenyezi Mungu bas. Wa minan nasi man yashri nafsahu ibtighaa wajhullah, ibtighaa wajhullah. Hizi zote ni lugha zaelezea ikhlas. Wa minan nasi, ni nani anayezungumzwa hapa? Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Muhammad. Wa minan nasi man yashri nafsahu ibtighaa mardhati llah. Shara, shara, ishtara, baa, hizi zote ni misamiati za kibiashara, na sisi tuko katika business hapa ulimwenguni. Inategemea tu wewe biashara yako unafanya na nani, na utaona Mwenyezi Mungu ametumia sana masala haya, lugha za kibiashara katika Qur'ani, lakini nategemea wewe biashara yako ni gani. Angalia katika Suratul Kahfi, biashara mbaya. Kuna biashara mzuri, kuna na biashara mbaya. Katika Suratul Kahfi imekuja kwa lugha ya istifham, ya kuuliza.
Hal adullukum ala, afwan, si katika Suratul Kahfi, hii ni katika Munafiqin. Katika Kahfi, qul hal unabbiukum bil ahsarina a'mala, siwapashi habari nyinyi ya wale watu ambao katika kazi zao, katika biashara zao ndio waliopata hasara kubwa. Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Wao wanafanya biashara wakiona ndio mzuri, wafanya amali wakiona ni mzuri, kumbe ni mbaya, kwa sababu haikufanywa liwajhillah. Lakini aya niloanza kuisoma yatuonesha tena biashara ya Mwenyezi Mungu, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, wataka business ambayo itawaokoa na adhabu yenye kuleta utungu. Tu'minuna billahi, sio kumwamini Mwenyezi Mungu na mtumi, watujahiduna, na kupigana jihadi, biashara. Kwa hivyo tukimzungumza Imam Hussein tunazungumza aqida ya huu umma, tunazungumza misimamo ya huu umma, tunazungumza akhlaqi za huu umma, tunazungumza kujitolea muhanga katika huu umma, tunazungumza ikhlasi ya huu umma. Wama ahwaja shabab, vijana wetu leo wana haja kubwa sana ya madrasa ya Imam Hussein alayhi salam. Hali tunayoishi katika dunia, hali ya vijana walivyo, kama tutakapokuzungumza mingi, tuna haja mara kwa mara tuiregelee madrasa ya Karbala kujifunza upya, kwa sababu vijana ndio moyo wa huu umma, vijana ndio misuli ya huu umma, vijana ndio akili ya huu umma, vijana ndio maamuzi ya huu umma, vijana ndio kila kitu katika huu umma. Katika siku hizi saba tutakazokuwa pamoja, kuna mingi ya kuzungumzwa. Nimeyakusanya, nitawapa kwa jumla leo, alafu tushike moja moja kwa kadri ya wakati utakapokutukubalia. Kwanza, tuna umuhimu sana katika nukta ya kwanza tuzungumze marhala hii ya shabab, ya huu umri wa vijana, ni marhala aina gani tuijue. Pili, tuzungumzie umuhimu wa marhala hii ya umri huu wa vijana, kuna umuhimu gani? Uislamu wasemaje? Tatu, tuzungumzie sifa za shababu wa Kiislamu, watakikana wawe na sifa gani? Kama kijana wa Kiislamu, Uislamu wakutakaje wewe uwe? Ni sifa zipi uzitafute ujipambe nazo? Na hapa ni mahala muhimu sana, kwa sababu katika ulimwengu tunaoishi leo, sio tu walioko mbali na Uislamu waudhuru Uislamu, bali mara nyingine walioko ndani ya Uislamu waudhuru zaidi Uislamu kwa sababu waupeleka makosa sivyo ulivyo. Hii ni fikra ya kimsingi sana. Wajua, dawa, mgonjwa anadhurika mara mbili. Anadhurika wakati asipotumia dawa na anadhurika wakati akiitumia dawa makosa pia. Yule bwana mmoja kwa mzaha ameandika katika mitandao kwamba ni nini tofauti ya tatu mara moja na moja mara tatu? Kimathematics haina tofauti, sio? Zote jawabu litakuwa ni ngapi? Ni tatu. Lakini kuna mwingine kimzaha akajibu akasema, ukitaka kujua tofauti ya tatu mara moja na moja mara tatu, nenda hospitali, daktari akuandikie dawa moja mara tatu, alafu wewe kula tatu mara moja. Wakati daktari amekuandikia pale moja mara tatu, izungue ile ilikuwa ni 1 kisha alama ya mara kisha tatu, ondosha tatu upande hunu weka huku na moja weka upande hunu, alafu uangalie result. Hivyo hivyo Uislamu.
Mfumo wowote uwe wa kimungu, wa kimbingu, ama uwe wa kibinadamu, wa kiardhi, ukitekelezwa makosa misingi yake unaleta matokeo ya makosa. Hata hii sala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapatia kwa dose, kama daktari anavyokuambia ukipewa dawa za malaria unaanza na 4 alafu kila siku 2. Na hivyo ndivyo wamekwambia, asubuhi nataka uswali rakaa 2, adhuhuri uswali rakaa 4, alasiri uswali rakaa 4, maghribi uswali 3, nini. Wewe maswali yako mingi wamuuliza Mungu kwa nini 2, lakini daktari umuulizi kwa nini 2. Leo utakuta watu wengi wakwambia, ustadhi, lakini kwa nini asubuhi sisi twaswali rakaa 2? Hebu nieleze akili yangu ifahamu. Ulipokwenda hospitali daktari akakwambia meza 2 mara 3, imani yako kwa daktari ni kubwa sana. Na ukiulizwa utasema, sasa mimi nitajuaje si daktari akanambia? Sasa Mungu na daktari aliye bora ni nani? Kwa nini maswali haya humuulizi? Huu Uislamu mumepatiwa kwa mipango, sio upeleke unavyotaka wewe. Sala, saumu, ibadati hizi zikitumiwa makosa, zikitekelezwa makosa, zitasababisha matokeo ya makosa. Katika wakati sisi twajiona twasali na twafeli. Sasa ndio nasema sifa za shabab. Leo kuna vijana wengi aweza kusema mimi nimeamua bana sasa kuwa multazim, kushika dini. Kushika dini wewe kama kijana ni vipi? Sitaki kuyaeleza mapema haya mambo, nataka tu kuwapa changamoto leo na kuchangamsha kwamba mimi siendi tena kucheza mpira, mimi ni mtu wa Mungu. Tafuta tasbihi lake refu kuanzia hapa mpaka linagusa chini. Kuna shekhe, kuna nani siku hizi? Kuwa mtu wa Mungu. Oh, mtu wa Mungu ni hivi yani. Umri wa miaka 18, 19 hana tofauti na mzee wa miaka 80. Makosa sana. Kwa sababu huu umri nitakuja kuueleza, una chakula ni lazima upatiwe. Ukitoupatia katika stage hii zitakuja kufanyika katika 70, watu waanze kukushangaa, mbona acheza mpira leo huyu? Utakuta leo kuna baadhi ya watu wazima wanafanya mambo ya watoto wa miaka mingapi? 20. Mmoja katika sababu ni wakati alipokuwa miaka 20 hakuipatia nafsi yake kuyafanya yale. Mimi nazungumza mambo ya halali, ha? Sizungumzi mambo ya haramu. Kwa hivyo wewe kuwa ni kijana wa Kiislamu haimaanishi usicheze mpira, haimaanishi usiende katika sehemu za halali za kujipumbaza. Inamaanisha mambo nitakayokuja kuyaeleza kwa riwayati za Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alayhim ajma'in. Kwa hivyo nukta ya tatu tutazungumzia sifa za vijana. Nukta ya nne, kuna jambo la kimsingi katika vijana ni kitu kinachoitwa alqudwa, kielelezo. Vijana kitu wanachokitafuta siku zote ni kitu cha kuigiza. Ni nani watamuigiza? Ni yapi wataigiza? Hili ni muhimu sana na ni lazima katika jamii ya Kiislamu, tukitaka kuwalelea vijana wetu wawe katika misingi ya Kiislamu, ni lazima wapatiwe kitu kinachoitwa nini? Qudwa. Wakitopatiwa qudwa, watakwenda kutafuta qudwa isokuwa yao, na ndio hali halisi tunayoishi leo. Tutakuja kupiga mifano. Nukta ya tano ni changamoto na matatizo ya vijana wa leo. Kwa ufupi, nikiingiza ndani yake ushambulizi wa kifikra tunaoishi leo, uvamizi wa kifikra na wa kitamaduni unavyowavamia vijana wetu. Alafu tutamaliza mwisho ni mifano. Nitatoa mifano mitatu ya vijana. Mmoja wa nyuma sana katika historia, nimechukua unwani innahum fityatun amanu bi rabbihim. Ashabul Kahf walikuwa vijana. Mwenyezi Mungu amewaita nani? Fitya.
Mfano wa pili, tutaenda katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Tuangalie namadhij wawili, watatu, wanne walikuwa vijana na mchango wao katika Uislamu pale mwanzoni, na mwisho tutamaliza katika Karbala. Tuangalie vijana waliokuweko Karbala kama mifano wawili watatu, na vipi waliweza kutekeleza dauri lao. Na hii ndio itakuwa safari insha Allahu taala ya muhadhara na majalisi zetu insha Allahu taala, tukitabaruku na huyu mmoja ambaye leo na siku hizi ni siku zake, katika sifa aliyoitagua moja ya kumsifu babu yake alisemaje? Al-Hasan wal-Husain sayyida shababi ahli aljanna. Al-Hasan wal-Husain sayyida. Na hapa neno sayyidi nataka mulitukue vizuri sana. Sayyidi hapa lina maana ya kielelezo, kwa sababu siku zote unayemuigiza ni yule unaomuona uko juu yako. Unayemuigiza katika ilmu ni yule anayekushinda elimu. Unayemuigiza katika mpira ni yule anayekushinda uhodari, na hivyo katika biashara ni yule aliyoko juu. Kwa hivyo amepewa kiwango cha sayyid, na sayyid ni yule aliyoko juu ya wengine. Akaambiwa Al-Hasan wal-Husain sayyida shababi ahli aljanna. Kwa hivyo sisi vijana tukitaka kuwa vijana wa ahli aljanna, sayyidi wetu ni nani? Ni Al-Hasanu wal-Husain. Na sasa hivi tuko katika madrasa ya mmoja katika hao wawili ambao wote ni sawa sawa, hakuna tofauti. Tujifunze kutoka kwao. Ndugu zangu Waislamu, katika ilmu wanaoiita ilmu nafs, psychology, wamezungumzia kwa urefu sana mwanadamu anapozaliwa mpaka kumaliza umri wake, na wakaelezea kwa urefu zile marahil anazopita kutoka matumboni kwa mama yake akizaliwa, anaita marhalatul jinana, yani min aljanin, wakati yuko matumboni. Ya pili wanaiita ni marhalatul hadhana, wakati anyonya kwa mamake, mtoto mdogo. Ya tatu wakaiita marhalatu tufula, a child, ambayo pia hii marhalatu tufula wameigawanya mara kadhaa siku hizi, na wale wanaosomea katika hususan nyanja za ualimu, wakati unaposomeshwa saikolojia ya mtoto anavyokuwa na anavyobadilika, unaelezewa mambo kama haya. Kuna tufula mubakira, kuna tufula mutawassita, kuna tufula mutaakhira, kutoka miaka 2 mpaka 4, kutoka 4 mpaka 6. Sio kazi yetu leo hii, napitia tu, nataka kuja kuingiza kwenye Qur'an. Kisha wakaja marhalatul murahaqa washabab, kisha inakuja marhalatu shaykhukha walkuhula. Na kwa wasomi ningewanasihi wapate vitabu vya Ayatullah Sheikh Muhammad Taqi Falsafi ambazo ameziandika kuhusu mfululizo huu. Ana vitabu karibu vinne. Cha kwanza akiita At-Tiflu baina alwiratha wat-tarbiya, cha pili anakiita Ash-Shababu baina al-aqli wal-atifa, cha tatu anakiita Ash-Shaykhukha sijui wal-kuhula. Amepanda nazo hivi kimarahala mujalladat, na amezungumza nadharia za Kiislamu kwa urefu sana. Hii ni saikolojia ambayo kiasi fulani sio ikhtisasi yangu wala sio mada yangu ya leo, lakini tuje katika Qur'an. Qur'ani imesemaje kuhusu kuumbwa kwa mwanadamu na kukua kwa mwanadamu? Tunapozipitia aya za Qur'ani tofauti tofauti, Utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumzia maumbile ya mwanadamu katika sehemu tatu. Kuna stages tatu tofauti. Na wakati ukizipitia aya ni lazima kila aya uijue yenda wapi, wa ila utatoka na tafsiri ya makosa. Kuna marhala tatu za kuumbwa mwanadamu. Marhala ya kwanza maulamai wameiita ni marhalatul khalqi au atwarul khalqi, jinsi alivyoumbwa mwanadamu wa kwanza, Nabii Allahi Adam. Sisi mara nyingi tumeona kwamba ulichukuliwa udongo akaumbwa tu. Hata ule udongo ulikwenda kwa nini? Kwa stages fulani. Sio udongo tu akawa binadamu. Mfano, ukifuatilia baadhi ya aya utakuta mara nyingine Mwenyezi Mungu anakwambia amemuumba Adam min turab. Mara nyingine anakwambia amemuumba Adam min tin. Mara nyingine anakwambia amemuumba Adam min hamain masnun. Mara nyingine anakwambia amemuumba Adamu min salsal. Hizi zote sisi tuwafasiri udongo, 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 lakini si udongo. Tini ni udongo. Alipokuja Mwenyezi Mungu akasema min hamain masnun, wasema mufassirina ni tinun lazij, ni ule umeingizwa maji sasa wanyata, umeshikana hivi. Alafu katika salsal wanazuoni wanasema ni ule ulioingizwa maji alafu ukakauka ukawa mgumu, kwa sababu kwa kiasi ukigonga unatoa sauti, kama ule mtungi leo baada ya kuchomwa ukiugonga unasikia unatoa nini? Unatoa sauti fulani. Kwa hivyo ulitoka kwenye tin, Adam alitoka kwenye tin akaenda katika hamain masnun, akaenda kwenye salsal, mpaka alipofika kwenye stage Mwenyezi Mungu fanafakha fihi min ruhihi, akamuingiza roho. Hii ni stage tu ya. Pili, ukiifuatilia Qur'ani utaona Qur'ani imezungumzia maumbile ya mwanadamu katika rahim, tunaita atwarul haml, wakati inapoingia matumboni mimba. Pia utakuta kuna stages. Mungu atuambia kwanza inakuwa ni nutfa, ambalo ni wanasema ni tone la manii linaotangamana na yai la mama, kisha likaenda likawa alaka, ikawa ni kipande cha damu, alafu likatoka likaenda katika nini? Mudgha, ikawa sasa limetukua umbile la nyama, alafu likatoka likaingia katika kiswatul idham, likavishwa mifupa, ilikuwa ni nyama haina mifupa, ikaendelea mpaka ikaingizwa roho. Hizi ziko aya kadha wa kadha katika Qur'an zimezungumza mambo haya. Tatu ni marahilu wanaiita annumu. Sasa ashazaliwa mwanadamu, ashatoka kwenye matumbo ya mamake, apitia pia stages fulani mpaka amalize umri wake wa duniani. Na ndio aya nilowasomea iliyoko katika Suratu Ghafir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia huwa alladhi khalaqakum min turabin, kule kwa Adam. Kisha akatoka kwa Adam akaja kwenye matumbo, thumma min nutfatin, thumma min alaqatin, hiyo ni alamul arham. Kisha akatoka kwenye matumbo akaja katika ulimwengu ashazaliwa, atuambia thumma yukhrijukum tifla, akakutoa wewe ukiwa ni mtoto mdogo. Thumma litablughu ashuddakum, bulughul ashudda hapa ndio maana ya shabab. Kisha mukafika katika ile hali yenu ya nguvu. Thumma litakunu shuyukhan, kisha mukawa nani? Wazee. Wa minkum man yutawaffa min qabl, lakini kuna baadhi hawafikii stage zote hizi. Kuna mwingine aweza kuzaliwa siku ile ile akaaga dunia, kuna mwingine akaishi mwezi, kuna mwingine akaishi mwaka, lakini wengi katika sisi twapitia hizi stages mpaka tukafika marhala ya sheikhuha ya uzee. Mwisho ikamaliza aya, marhala ya mwisho, walitablughu ajalan musamma, almaut yani, kisha ni kufa.
La'allakum ta'qilun, wenda mukatia kwenye akili haya tunaowaambia. Kwa hivyo maulamai wetu wanatuambia kwamba mwanadamu katika umri wake hapa duniani anapitia hizi marhala tatu: mtoto mdogo, shabab, barobaro na mtu mzima. Suala na asisi zitu mwanzo, nafikiri mtanivumilia kidogo, masala ya kielimu kidogo, baadaye tuweze kutembea. Lini huanza marhala ya shabab na lini inaisha? Lini tunaweza kusema sasa huyu ameingia katika marhalatu ashabab, na lini tunaweza kusema huyu ashamaliza marhalatu shabab? Maulamai wamekhtalifiana, wengine wanasema miaka 21, wengine wasema miaka 22, wengine wasema miaka 18, wengine wasema miaka 19 kuanza, wengine wanasema anamaliza kwa miaka 25, wengine wasema anamaliza kwa miaka 30, wengine wameenda mpaka 40. Kwa mujibu wa Qur'an, na si rai ya mwisho, ni tafsiri ya baadhi, ni kwamba kwa mujibu wa Qur'an sisi tunazingatia marhalatu shabab inaanza na marhalatul bulugh katika Uislamu, pale anapobaligh binti, mtoto wa kike ama mtoto wa kiume, anapokuwa ashaingia katika stage ya kubalighi, amekuwa mukallaf na taklifi za kisharia, ashaingia katika marhalatu shabab. Yaishia lini? Miaka 40. Kwa dalili gani? Suratu Nur aya ya 59, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wa idha balagha al-atfalu minkumul hulum falyasta'dhinu kama sta'dhana alladhina min qablihim. Katika muamala wa Waislamu ndani ya majumba, ambazo hizi ni zitu mataka muzitie wakilini sana wazee, kuna tofauti tunapoamiliana na watoto wadogo na kuna tofauti tunapoamiliana na watu wazima. Mfano, moja katika sharia za Kiislamu, chumba anacholala mzee na mama kina miko kwa lugha za kwetu, hakiingiliwi ovyo ovyo na watoto na nini. Kuna nyakati wanaweza kuingia, kuna na nyakati hawawezi kuingia. Na hizi ni zitu sisi tumezidharau sana, hatuzifuatilii, na zina athari kubwa katika mafundisho ya Kiislamu. Katika wale walioko pale nyumbani ni lazima wafundishwe, si mambo ya wazungu, ni mambo ya Qur'ani kabla ya miaka 1400. Usichukulie kwamba hili ni rumu ya dada yangu, hii ni rumu ya mama yangu, hii ni rumu ya mtoto wangu, ujiingize tu. Gonga, istadhinu. Qur'ani yatuambia takeni idhni kuingia. Huyu anaingia chumba cha huyu na huyu anaingia chumba cha huyu, isipokuwa wale watoto ambao bado hawajafahamu mambo kama haya. Lakini Mwenyezi Mungu katika Suratu Nur atuambia mtoto anapobalighi, kwa lugha fupi ya Kiswahili, wa idha balagha al-atfalu minkumul hulum, wanapobalighi, faliyastadhinu, wakatazeni sasa kuingia katika rumu zenu, zumba zenu, mpaka watake idhni. Yani kwa lugha nyingine, amiliana nao sasa maamiliano ambayo ni ya mtu mzima, si ya mtoto tena mdogo. Kwa hivyo aya hii yatuonesha akishakubalighi ashatoka kwenye stage ya nini, ya mtoto mdogo, na ashakuwa ni mtu mzima. Faliyastadhinu kama stadhana alladhina min qablihim, kama wale wengine waliokuwa kabla yao.
Aya nyingine katika Suratul Ahqaf aya ya 15, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia hatta idha balagha ashuddahu. Inaeleza mwanzo wa ubarobaro, unaanza kwa kubalighi, unaishia miaka mingapi? Hatta idha balagha ashuddahu wa balagha arba'ina sana, wa balagha arba'ina sana. Napenda kidogo muziunganishe hizi aya. Turudi kwenye aya ya mwanzo, kuna neno limetumika kule aliposema thumma yukhrijukum tifla, anawatoa matumboni mwa mama zenu mkiwa watoto wadogo. Thumma litablughu ashuddakum, kisha mufikie ubarobaro, yani ujana, shabab, ndio ashudda. Litukweni neno ashudda, murudi kwenye aya ya Suratul Ahqaf, hatta idha balagha ashuddahu, mpaka akifikia mwisho wa ashudda, ile aloingia kule akiwa na miaka 15, mwisho wake ni wapi ya Allah? Wa balagha 40 sana, akafika miaka 40. Ndio Al-Allama Sheikh Hassan As-Saffar katika kijitabu chake kimoja asema marhalatu shabab ndio atwalu marhala fi umri al-insan, ndio marhala kubwa zaidi anayoishi mwanadamu kuliko nyingine. Miaka 20 mpaka 25 unaishi katika marhala hii kwa muda huu. Marhala hii ndugu zangu ni taka, ni nguvu kama nguvu nyingine yoyote iliyoko hapa duniani. Umeme ni taka, maji ni taka, nyuklia ni taka, ni nguvu. Nguvu hii ni kama kisu ambacho kinakata pande mbili. Tunasema kisu chenye makali kuwili, huku kinakata na huku kuna kinakata, huku kinakata kwa khairi, huku kinakata kwa shari. Ikiweza kutumiwa na binadamu, maji yakitumika kwa malengo mazuri, kumhudimikia mwanadamu, ukulima, kuzalisha na mengineo, inaleta khairi nyingi katika maisha ya wanadamu. Lakini maji yale yale yakitumiwa vibaya yanaweza kuwa ni sababu ya kugharikisha binadamu. Mvua ile ile nyinyi tizameni leo inapoteremka ndio inaoleta makulima, ndio inaoleta kheri katika ardhi, na mvua ile ile inaweza kusababisha mafuriko na watu kwa maelfu wakaenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile leo tizameni kwa mfano bora tulionao ulimwenguni ni nyuklia, nguvu ya nyuklia. Watu wengi wamefahamishwa makosa, neno nyuklia likitajika watu wanaona ni bomu. Na hizi ni katika siasa za Wazayuni na Waamerika, wametaka kucreate hii nini concept. Lakini nyuklia si bomu. Nyuklia ni nguvu yenye manufaa na inaoweza kubadilisha maisha ya wanadamu katika huu ulimwengu, katika kila nyanja, katika nyanja za ukulima, katika nyanja za uzalishaji umeme, katika nyanja za matibabu na teknolojia ya hali ya juu. Lakini inategemea wewe taka ile utaitumia vipi. Ukiitumia katika matibabu, ukiitumia katika ukulima, ukiitumia katika kuboresha maisha ya watu, umeleta kheri kwa watu. Lakini ukiitumia katika kumwangamiza mwanadamu, katika kulitengeneza bomu la kumuua mwanadamu, umeitumia makosa. Hivyo ndivyo kijana popote alipo. Kijana katika familia, vijana katika jamii, vijana katika umma ni taka, ni nguvu. Sasa ni nyinyi watu wa ile jamii, ni nyinyi wasimamizi wa ile familia, nguvu ile itapangiwa kutumika kiasi gani, na lazima ifanye kazi.
Lazima ifanye kazi. Leo kuna watu wanasema kwamba katika matatizo ya vijana, mfano tutakuja kuzungumza, ni masala ya faragh, kwamba mtoto hakuna kitu cha kufanya, wakati mwingi yuko faragh. Hakuna faragh katika dunia. Mimi nakataa kusema hana la kufanya. Ndipo pale utamuona anazurura mitaani, ndipo pale utamuona akaa vijiweni. Ile ni kazi pia afanya, kwa sababu ile taka alionayo hawezi kuibakisha alale kitandani, ni lazima apeane. Aipeane wapi? Tumejenga misikiti mfano sisi ya kuswali, tuna taka ya kiruhu tunataka kuitoa. Tumejenga mashule, tuna taka ya kielimu tunataka kuitoa. Hizi ndio taka peke yake zilizoko kwa vijana. Nashati kubwa iko kwa kijana. Je, kama tunavyojenga mahospitali, kama tunavyojenga misikiti, kama tunavyojenga mashule na madrasa, tumejenga vituo vingine vya kuhakikisha kwamba kuna taqati shabab zitakwenda kutengenezwa Kiislamu? Sisemi hakuna Kiislamu ambazo zitajengwa liwajihillah kama unavyojengwa msikiti. Mfano nawadi, clubs, club ya gym mathalan, mazoezi ijengwe kama unavyojengwa nini msikiti. Sisi watu wa East Africa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hususan hii miji ambayo yuko katika mwambao, Zanzibar, Dar es Salaam, Tanga, Mombasa, Lamu, Malindi, zote hizi sisi Mwenyezi Mungu ametupa neema moja kubwa sana, neema ya ufuo wa nini, wa bahari. Wenzetu wengine waona wivu na neema hii, na ni Mwenyezi Mungu ndo anaogawanya neema zake. Na lau kulikuwa kuna njia pia ya kuondoshwa hizi zipelekwe kwengine, pia zingeondoshwa kama linavyoondoshwa bunge na nini na mengine, lakini hizi haziondosheki. Lakini suala sisi tusiwalaumu wengine, na sisi watu tulioko katika mwambao huu wa East Africa, mwambao wa pwani, asilimia kubwa ni nani? Ni Waislamu. Asilimia kubwa ni Waislamu tulikuwa twamiliki maeneo haya. Ufuo huu mbali na kuutumia katika masala ya kibiashara, alhamdulillah ulitumika. Mbali na kuutumia katika masala ya kiuvuvi, ulitumika vipi katika masala ya kuboresha vipaji na kuzitumia taka za vijana wetu? Hatukutumia. Na kuna sababu. Sababu za kimsingi ni kwamba ni yale nilowaambia, tulitengeneza fikra za Uislamu za makosa. Mimi nakumbuka kwetu ilikuwa kitu wewe ukitaja beach, neno beach, kwenda beach tayari ni kama kwenda bar, ni kama kwenda kunywa pombe. Ilikuwa tayari tushaamua kule ni sehemu ya nani? Ya shetani. Tulipoamua kuiachilia ni sehemu ya shetani, sisi hatukuenda, aliyeenda ni nani? Ni shetani ndio alienda kule. Lakini kama tulienda sisi mapema kule, tukabadilisha ule ufuo wetu ukawa ni kama misikiti yetu. Simaanishi twende tukaswali kule, imaanisha ni kufanyike mambo yale yanayotakikana yafanyike kule kwa mitazamo ya Kiislamu, ikiwa na sisi wenyewe tupo, maulamai tupo, wazee wapo, watu wa kuheshimika wapo, kungekuwa na ikhtilati baina albanati walbanin, kungekuwa leo na mtangamaniko ambao usofaa wa haramu, tungeweza kutengeneza sehemu hizi za wanawake, sehemu hizi za wanaume. Kungekuwa na mavazi ambayo yasotakikana Kiislamu, kungekuwa na matumizi ya vitu visiotakikana Kiislamu.
Lakini yeye ataka tuwe hadhir sisi wenyewe. Sasa shabab ni taqa, ni lazima ipangiwe na ni lazima itengenezewe mipango kama hii ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza katika Qur'ani na katika hadithi na Sunna. Namaliza muhadhara wangu wa leo, nataka kuwapa mifano midogo ya kuwaonesha umuhimu wa vitu kama hizi. Nabii Allah Ibrahim alayhi salam. Ni zaidi nataka vijana munisikilize mambo kama haya. Katika aibu na matukano walikuwa wakimtukana wapinzani wa Nabii Allah Ibrahim na kumkosoa, moja ni kwamba amefuatwa na vijana. Katika Suratu Hud walipokuwa wajadiliana naye, wamwambia ma naraka ittaba'aka illa alladhina hum aradhiluna badiya rai, hatukuoni wamekufuata wewe isipokuwa ni watu aina mbili, ima ni wale watu duni katika hii jamii, sio wale wakubwa wakubwa, au ni vijana. Baadhi ya mfasiri wanafasiri baadhi ya rai ni wale watu ambao ni wa mwanzo kusikia mambo kama haya, ni vijana. Makuraish walikwenda kwa Bwana Mtume Muhammad, kwa ami yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam Abu Talib. Allahumma salli. Katika malalamiko waliotoa, malalamiko marefu, walikwenda na list ya kumuonya, wakamtajia mambo haya. Miongoni mwa malalamiko yako, inna ibna akhika, kumwambia Abu Talib, mtoto wa ndugu yako, qad sabba alihatana, awatusi miungu yetu, wasafaha ahlamana, na atufanya sisi wapumbavu, wa afsada shababana, na atuharibia vijana wetu. Neno la mwisho ndo nataka sana mulitukue, wa afsada shababana, na awaharibu awafisidi vijana wetu. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha haraka zote za mitume. Hii ni kama mifano. Ukimalizia haraka ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wote walikuwa walioko safu ya mbele, waliojitolea mbele ni nani? Ni vijana. Na ndiyo yeye Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam akatwambia katika wasia wake, usikum bishubani khaira, na wausia sana na vijana kwa khairi, fa innahum araqu afida, nyoyo zao ni laini. Inna Allaha ba'athani bashiran wa nadhira, Mwenyezi Mungu amenitumiliza mimi ni mwenye kubashiri pepo na kuhofisha moto. Fahalafani yashabab, fahalafani yashabab, wakaniunga vijana. Wakhalafani yashuyukh, wazee wakanipinga. Vijana ndio walioniunga, wazee walifanya nini? Walinipinga. Na taban si maana usiniambie kulikuwa hakuna mzee aliomuunga, lakini majority walikuwa ni nani? Ni vijana. Na ndio Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam katika wasia wake alomuhusia mtoto wake Al-Imamu Al-Hasan, wasia mrefu. Moja katika wasia akamwambia, wa'lam ya bunayya anna qalba alhadathi kal-ardhi alkhaliya, jua wewe mwanangu kwamba moyo wa mtoto wa kijana ni kama ardhi isokuwa na mmea, kal ardhi alkhaliya ma ulqiya fiha, chochote kinachoingizwa katika ardhi ile, kabilatuhu, inafanya nini? Kinamea. Ndo akamwambia fabadartuka, mimi nilifanya haraka nikakuingiza mambo mazuri.
Na hapa ndipo mtakuja kufahamu filosofi, kwa nini mtoto akizaliwa kitu cha kwanza umeambiwa ataka asikie ni nini? Adhanun wa iqama. Usione kwamba ni mchanga yule, kinaingia ndani kina saka. Cha kwanza unachomeza ndicho kinachomea. Ndugu zangu Waislamu, huyo ndio kijana kwa ufupi katika umri huu anaoishi na katika hali ya nguvu alizonazo. Kesho insha Allahu Taala tunataka tumtizame kijana huyu ana umuhimu gani katika Uislamu. Uislamu watutaka sisi tumshughulikie kiasi gani na tumpatie nafasi gani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitujalia uhai na uzima, na yeye atatujalia sisi minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.